Wadau wa michezo kwa maelfu wamejitokeza katika mazishi ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi ya Tanzania Bara Mzee Saidi Mohamed aliyezikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam leo. Miongoni mwa wadau waliojitokeza ni pamoja na viongozi wa zamani na viongozi wa sasa wa shirikisho la soka nchini TFF, viongozi wa idara mbalimbali za serikali kupitia sekta ya michezo, viongozi mbalimbali wa vyama vya kitaifa na kanda vya michezo. Wadau wengine waliojitokeza ni wachezaji wa zamani na wa sasa wa soka nchini, waandishi wa habari ambao mara zote wamekuwa wakifurahia kufanya kazi na Mzee Saidi, viongozi na wakurugenzi wa sasa mbalimbali walioguswa na msiba huo. Mzee Saidi alifariki dunia jana baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali ya Agakhan, ambapo katika utumishi wake aliwahi kuwa mwenyekiti wa makampuni ya Azam, pia akihudumu kwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Azam. Rais wa zamani wa shirikisho la soka nchini TFF na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Leodegar Chilla Tenga amemwelezea aliyekuwa mwenyekiti wa Azam FC Sheikh Said Mohamed aliyefariki dunia jana jioni katika hospitali ya Agakhan jijini Dar es Salaam kuwa alikuwa mpenda michezo na asiyekuwa na maneno ya kukatisha tamaa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tenga ameeleza hayo wakati wa mazishi ya Mzee Saidi yaliyofanyika katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika vikao vyote ambavyo alikuwa akiingia juu ya kujadili mustakabali wa vilabu, alikuwa ni kiongozi mwenye kutatua matatizo ya vilabu, hususan pale lilipokuja suala la bodi ya ligi, kwa kuwa alikuwa anahusika kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa ni mtu wa msaada sana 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 wakati wa uongozi wangu, kwa maana ya ushauri. Hakuwa na ushabiki wa aina yoyote ile kwenye mambo ambayo yanatokea, na alikuwa anataka haki ifuatwe.
Naye rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi amesema kuwa katika shirikisho lake amepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa ni nguzo kubwa ndani ya TFF na aliyekubali kukaa na watu wa rika lolote kwa ajili ya kujadili masuala ya soka. Mmoja wa watu waliounganisha TFF na Azam kupata udhamini wa timu za vijana ikiwepo timu ya taifa ya vijana.
Haya ni kutokana na juhudi za Mzee Saidi. Mzee Saidi tulikuwa naye kwenye kamati ya utendaji. Alikuwa ndo baba yetu, alikuwa anatuongozea dua kwenye vikao. Alikuwa ni mzee mkali sana kwenye vikao. Alikuwa ananyoosha mambo, alikuwa apindishi mambo. Alikuwa hapendi kudanganya danganya. Pale hapo aliona kwamba kanuni zinakiukwa, katiba inakiukwa kwenye vikao vya kamati ya utendaji, alikuwa hamuogopi mtu, alikuwa hasiti kusema kwamba hili aliko sawa, twende hivi. Lakini wakati huo pamoja na umri wake mkubwa, alikuwa anamheshimu kila mtu kwenye kamati ya utendaji, kila mtu kwenye mpira.
Alikuwa hana ushabiki, na ndio maana mimi nakumbuka mara nyingi hata nikiwa na timu yangu wakati nafundisha Ruvu Shooting, baada ya mechi alikuwa akiniambia kwamba siku zote akikutana na Ruvu Shooting basi anakuwa na wakati mgumu, na kule tukiwa tumekwenda kwenye uwanja wao pale alikuwa na wakati mgumu, na alikuwa ni kusema kweli anatoa usia mzuri na alikuwa ananihamasisha mimi kufanya kazi vizuri zaidi.
Mimi ni Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.